Sasa kwa sababu utamaduni wetu wa kula vizuri sio mzuri, na hata utamaduni wa kunywa maziwa sio mzuri sana, ni muhimu basi tuanze kujizoesha kwanza kunywa maziwa, kitu ambacho ni kweli hata msajili amezungumza, watu wanakuwa na misemo yenye kuhamasisha chakula kisicho bora, lakini uhamasishaji ni mwingi zaidi kwenye maziwa. Hapana. Hata hapa kwa sababu leo tumesema ni siku ya maziwa, ndio maana maziwa haya yamepangwa hapa, lakini vinginevyo siku ambayo sio ya maziwa tungekuta maji, tungekuta soda, tungekuta juisi, lakini maziwa hayapo. Hili ni tatizo. Hata ukiingia hotelini, mtu akimaliza kula chakula anaagiza soda, uone akiagiza maziwa, hata kama maziwa yale yanauzwa bei kidogo, uone akiagiza maziwa. Sasa sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeanza mpango wa kunywa maziwa shuleni tangu mwaka 2007. Mpaka sasa tuna shule 68. Utasema ni kidogo. Ndiyo, ni kidogo kwa sababu ugharamiaji wa mpango huu unapaswa uwe wa wazazi wenyewe ili uwe endelevu. Tumesema ugharamiaji wake usiwe ule wa kutegemea ndugu au mdau. Tumesema wawe wazazi wenyewe ili uwe endelevu. Kwa tuna shule kama 68 zenye zaidi ya wanafunzi 48,621 wanaonufaika na mpango huu wa unywaji maziwa shuleni, ambayo kwa kweli unakwenda vizuri na shule zile zinakwenda vizuri. Tumekuwa na wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kwenye mpango huu. Niwapongeze sana wadau ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi kwenye mpango wa unywaji maziwa shuleni. Niwapongeze sana sana, kwa sababu tunapofanya hivi leo, maana yake kesho tutakuwa na taifa lililo na afya nzuri. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya hapa kwetu, watoto milioni 3 Tanzania wamedumaa, milioni 3. Yaani tuseme watu wote wa mkoa wa Simiyu jumlisha na mkoa mwingine, wote hao wamedumaa. Sasa mtoto akiwa amedumaa, maana yake hafundishiki. Tutawachosha tu walimu wetu hawa. Ubongo wake umedumaa, hawezi kuwa mbunifu, hawezi kujifunza mambo mapya kwa sababu lishe yake ni duni. Kwa lishe bora ni kitu cha msingi sana kwa watoto wetu. Kama sisi tumefanikiwa, tulilishwa vizuri. Kama sisi tulifaulu masomo, tulilishwa vizuri. Kama sisi tunaweza kufanya kazi vizuri, basi tulilishwa vizuri wakati tukiwa watoto. Hakuna lishe nzuri, hakuna taifa zuri. Shirika la Afya la Chakula na Kilimo Duniani, FAO, linashauri hivi: angalau mtu mmoja anywe maziwa lita 200 kwa mwaka. Mtu mmoja. Hicho ndicho kiwango kinachotakiwa, lita 200 kwa mwaka. Lakini kwa Tanzania tunakunywa maziwa lita 62 pekee kwa mwaka. Sasa lita 62 kwa mwaka, mwaka una siku 365. Sasa hizo 62 zigawe kwa 365, Sijui utapata lita ngapi? Ni kidogo sana. Kwa unywaji wetu wa maziwa hapa nchini ni mdogo sana sana. Tunahitaji kuongeza unywaji wa maziwa. Tunahitaji kujenga utamaduni wa kunywa maziwa. Maziwa yana faida zote, hayaleweshi wala hayanenepeshi kwamba utakuwa na kitambi kikubwa, wala hayaleti magonjwa yale ambayo kuna baadhi ya vyakula ukila sana unapata magonjwa. Maziwa hapana, hakuna matatizo kama hayo kama unakunywa maziwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.